Atapatikana shekhe mwingine atafanya kazi aliyokuwa akiifanya, atatusaidia, lakini atakuwa hana staili wala hana modeli aliyokuwa nayo Shekhe Muhammad Eid. Kama ulivyoona, Waislamu wengi hapa wanajua alivyosimama juu ya mambo ya ikhtilafu al-matali. Alisimama sana. Ninakumbuka baadhi ya vitabu vyangu nimempa juu ya ikhtilafu al-matali, vipo mpaka sasa hivi kwake, lakini sivitaki na vingine. Na njia mbalimbali pia tulikuwa tunampa kwamba pita hivi, pita hivi, kisha yeye anakuwa hodari wa kusema, anasema. Na katika jumla ya uhodari wake ilikuwa akipanga mada hakubali kwenda kuitoa mpaka apite kwetu, tuipitie mwanzo mpaka mwisho, afu tumwambie rekebisha hili, rekebisha hili, hili ondoa, hili zidisha, hapa sema hivi, hapa umekuwa mkali mno, hapa kuwa hivi kwa hivi. Ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad Eid. Mada zake zote ulizosikia alikuwa haendi tu hivi hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, leo ni siku haambiwi mtu kilichotokea wala hafahamishwi juu ya tukio kubwa hili ambalo limetupata la msiba huu wa shekhe wetu, kijana wetu Sheikh Muhammad Eid Muhammad. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Kama tulivyopokea msiba kwa huzuni kubwa na masikitiko ya kumkosa mtu wa aina yake, na ndio wametangulia wasemaji mashekhe ambao tumeomba wapate nafasi watusemee, watu waawidhi katika msiba huu mkubwa. Mwenyezi Mungu awape taufiki, kwa sababu kazi wameifanya na wamemueleza vizuri Sheikh Muhammad Eid, tangu msemaji wa kwanza mpaka msemaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Sheikh Hamid Masudi Jongo, lakini pia mwalimu wake Sheikh Yusuf Hussein Subki kamueleza, kila mmoja ameelewa. Na kwa kuwa yeye ni ndugu yake pia, wachilia mbali kuwa ni mwalimu wake, lakini ni ndugu yake, mdogo wake, amekuwa na huzuni kubwa katika kusema. Amejilazimisha tu kwa sababu nimemwambia asimame aseme. Itakuwa haitopendeza kuwa hakusema katika msiba huu. Lakini huu msiba ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, kama ulivyoelezwa na masheikh waliotangulia kwamba anaweza akafa mwanachuoni yoyote, lakini hawezi akafanana na yule aliyekufa siku ile. Watu wanatofautiana kimadini, kijauhar, kila mmoja ana namna yake. Ndio wanasema anapokufa mwanachuoni kunaingia kea, kunaingia ufa katika Uislamu, na ufa ule hauzibwi na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Atapatikana shekhe mwingine atafanya kazi aliyokuwa akiifanya, atatusaidia, lakini atakuwa hana staili wala hana modeli aliyokuwa nayo Sheikh Muhammad Eid. Kama ulivyoona, Waislamu wengi hapa wanajua alivyosimama juu ya mambo ya ikhtilafu al-matali. Alisimama sana. Ninakumbuka baadhi ya vitabu vyangu nimempa juu ya ikhtilafu al-matali, vipo mpaka sasa hivi kwake, lakini sivitaki na vingine. Na njia mbalimbali pia tulikuwa tunampa kwamba pita hivi, pita hivi, kisha yeye anakuwa hodari wa kusema, anasema. Na katika jumla ya uhodari wake ilikuwa akipanga mada hakubali kwenda kuitoa mpaka apite kwetu, tuipitie mwanzo mpaka mwisho, afu tumwambie rekebisha hili, rekebisha hili, Hili ondoa, hili zidisha, hapa sema hivi, hapa umekuwa mkali mno, hapa kuwa hivi kwa hivi. Ndivyo alivyokuwa Sheikh Muhammad Eid. Mada zake zote ulizosikia alikuwa haendi tu hivi hivi, sio zile za kwenye ma TV za mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na talaka, wala ikhtilafu al-matali, wala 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 wala. Alikuwa yeye haendi ovyo ovyo tu bila kupita kwangu na kwa Sheikh Yusuf. Tukamwambia hapa neno hili halifai, lugha hii sio, weka hii. Na yeye anaitikia, anakuja nakaa, anafanya taadil, kisha anasimama kwenye mitambo anawafidisha Waislamu. Hiyo peke yake ni jambo ambalo halina mashekhe wengi. Shekhe yote anaona anaweza kusema tu vyovyote vile, wala haoni kama kuna juu yake mtu anaweza kumsahihisha na kumrekebisha. Hao ndio akthar. Lakini Sheikh Muhammad Eid yeye ilikuwa hayuko hivyo. Hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, sifa za wazee wa nyuma, sifa za mashekhe wa nyuma. Ametuachia kitu kikubwa na huzuni kubwa ambayo imetushika, tunashindwa kusema. Lakini hapa mwenye amani, najua mna huzuni kubwa zaidi kwa sababu mmekosa kiongozi mahiri. Na hivi karibuni alikuja nyumbani kwangu, yeye ana kawaida ya kuja nyumbani, akanambia, sasa hivi mufti, nataka kukaa kusomesha sasa. Aliniambia namna hiyo. Nikamwambia basi, lakini tuna safari twende. Kwa kuna mpango wa safari tusafiri mimi na yeye kwenda naye Tanga. Ilikuwa katika wiki hii. Ni asubuhi anapigia Sheikh Khamis Mataka huku analia. Akamwambia nini Sheikh Hamisi? Anasema Sheikh Muhammad Idi amefariki bwana. Amekufa. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi. Na mimi tena pale ikawa sina raha. Ikawa mwili umepata mabadiliko kutokana na msiba wa Sheikh Muhammad Idi. Sasa tumemzoea sana. Ni shujaa. Humtumi alafu ikawa unamsukuma hataki kwenda. Kimtuma anakwenda. Bali neno kaliseme wewe neno hili. Nenda Muhammad kaliseme neno hili. Basi anasimama tu na wala humfundishi aseme nini, yeye ana njia, anajua namna gani ya kusema. Ndio Mungu kampa hiyo. Ndio alozungumza Sheikh Yusuf hapa sasa hivi. Yeye huna haja kumwambia, ukimueleza anwani ni hii, basi namna ya kuingia na kutoka anajua mwenyewe. Na wewe utastarehe na utafurahi utakaposikia maneno yake. Hilo ndio umbile ambalo Mwenyezi Mungu amempa na talent au mauhiba ambayo Mwenyezi Mungu amempa Sheikh Muhammad Eid. Amefanya kazi kubwa katika kipindi cha Ar-Risala kama mwanzilishi wa Ar-Risala. Kipindi kimeenea mashariki nzima, Afrika Mashariki nzima na nje, Ulaya, wapi, watu wote wanakueleza. Tunaye mama yetu, bibi yetu, mtu mzima, ameshafariki sasa hivi mwaka wa 6. Alikuwa anampenda sana Sheikh Muhammad. Kwenye TV lazima akisikia lazima akae. Na ukitaka kumkorofisha au unataka kumtania, unafunga kidogo, unataka kutafuta nani nyingine. Basi matusi yataporomoka makubwa sana. Wewe ujinga nini? Namuona Sheikh Muhammad Idi anasema unataka kuondoa. Anampenda sana yani. Yaani akiambiwa tu kwamba jamani sasa hivi unao habari kwenye TV yuko Sheikh Muhammad Idi kwenye kipindi, ambaye nipelekeni na kigari changu, anasukumwa mpaka anafika kwenye TV, anamwangalia we mpaka atakapomaliza, na huwezi kumtoa. Haya ni mahaba ya wengi niliyokutana nao mimi ndani ya nchi na nje ya nchi juu ya Sheikh Muhammad Idi. Kwa kweli ni kijana mahiri, shujaa, haogopi. Kulikuwa na mkutano mkubwa kule Mauritania. Mimi nikatakiwa nende kule kwenye mkutano ule, lakini sikuwa na nafasi. Kama mimi namleta mtu ambaye atasimama badala yangu, mimi nina mambo fulani ameshika huko. Nikampeleka Muhammad Idi. Lakini ile namna ya kuwasilisha, aliwasilisha vizuri sana ile mada ambayo tulikuwa tumeitayarisha kule Mauritania. Sasa ni mtu kwa kweli kule kumkosa kwake tunaona tumekosa kitu kikubwa sana. Lakini hatuna budi kuridhia kile ambacho amekiridhia Mungu.
Maana kuondoka kwake ni Mungu karidhia, na kwa sababu ameridhia, sisi hatuwezi kupinga ridha ya Mungu. Lazima tukubali alichokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Sheikh Yusuf hapa, muda wa kuwa mauti yameandikwa ndani ya msahafu, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, basi hakuna njia ambayo kwamba tunaweza kuifanya. Na hapa duniani tunapita. Mimi napenda sana, sana maneno ya mwanachuoni mkubwa na muasisi wa madhhabi yetu Al-Allama Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i pale Cairo. Alitoa maneno mengi sana, kisha akafananiza ulimwengu na mzoga, akasema wama hiya illa jifatun mustahila alaiha kilabun hamuhunna ijtidhabuha, yani haukuwa ulimwengu isipokuwa ni jizoga lililovunda, na juu ya ule mzoga pana majibu yananyang'anyiana ule mzigo, nani ule mzoga, majibu yamejaa yananyang'anyiana mzoga. Yani huu ulimwengu ni mzoga. Watu badala ya kurudi kwa Mungu na kumcha Mungu na kujinyenyekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaunyang'anyia ulimwengu ambao Imamu Shafi ameufananiza na mzoga uliooza. Kwa ndugu zanguni, kazi yetu sisi kumwombea maghfira na kumtakia rehma ndugu yetu ambaye na imamu wetu wa msikiti huu. Mimi nakumbuka nilipoingia wakati ule naingia hapa, nilikuwa nakumbuka sehemu niliyokaa katika maulidi yake. Safari hii alikuja kuning'ang'ania wiki nzima. Akija mjini haji huku kwenu mwenye imani, sharti apite kwangu kwanza. Mufti, yale maulidi bwana, kama nitakuja usina wasiwasi. Asikupore mtu bwana, ambaye asiondoke kwenda mahali popote, nakuja bwana. Mimi nikaja kwenye maulidi, nadhani mlishuhudia. Na alinileta hapa katika kula chakula, nilikaa naye hapa, nikawa nakula naye. Nikala naye hapa, anaeleza maneno na nini. Wallahi hatuna cha kusema Sheikh Yusuf. Sisi ni kumrejeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye moja ya mambo yake makubwa nataka muyafahamu, maana hatuna nafasi tena kuhusu Muhammad. Alikuja kunichochea sana nianzishe chuo na Sheikh Yusuf huyu. Alinikera mara nyingi sana nyumbani kwangu mpaka nikamkubalia. Wakati alikuwa ameshakufa Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi. Tukaanzisha chuo. Kisha nikamwambia Sheikh Yusuf, usije kwanza, ngoja kuna mambo tutafuta nyumba hivi nini, ili tuangalie utakaa wapi. Mimi mwenzako niko hapa nina nyumba na kila kitu, ngoja tutafute sehemu. Sheikh Yusuf naye hakutaka, akachukua vitabu vyake akaingia katika gari, alipiga hapa, mimi niko stendi. Basi nikamwambia vijana, kamchukue Sheikh mleteni. Sasa kamchukua Sheikh Yusuf tukawa naye, lakini juhudi ile ya kusukuma sukuma ilitokana na Sheikh Muhammad Eid. Katika mengi ya mambo ambayo ameyafanya Sheikh Muhammad Eid, moja kubwa ni hilo. Na alikuwa kukiwa na jambo lolote la utata, basi tunamtuma yeye kusema, na yeye anasema tu, hajali, anasema na ana hoja na anaweza kukaa na wewe hata masaa 10 20 mkaminyana juu ya hoja yake. Lakini alikuwa yeye haogopi kuuliza. Hata hija yake ya kwanza nilikwenda naye mimi. Ile hija ya kwanza aliniambia, Sheikh, mimi nitakuwa nyuma yako maana nimesoma kweli lakini sijui chochote huku Maka. Kaambia wewe utashika kanzu nyuma. Utakwenda naye anamwambia hapa kadha, hapa kadha, hapa kadha, hapa kadha, hapa kadha. Hapa ndio multazam baina albab wal hajar al aswad. Hivi tumekwenda namna hiyo mpaka amekuwa naye ni mwalimu. Siku zilizokuja mbele tukawa tunampa kundi ya kwenda kuwasimamia katika ibada ya hija. Kwa hiyo ni shekhe, ni kijana mzuri kwa kweli, kumpata wa aina yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe badali. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuhitimisha swala hili la maandalizi ya safari yake hii ambayo ni safari yetu wote kule Handeni Mkata kesho insha Allah baada ya salati aljumaa. Na maandalizi ya kule mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na kama alivyosema Sheikh Muhammad, Sheikh Zuberi Athman Zuberi, je, utaratibu wa maandalizi ukoje na safari ikoje? Kuna magari matatu ya tumeyaweka pale, yatakuwa pale kwa Sheikh Jongo Manyema. Tumpendelea Sheikh Jongo, alikuwa rafiki yake sana Sheikh Muhammad Idi. Tumeweka pale, wale ambao usafiri una tabu waswali alfajiri pale kwa Sheikh Jongo, watapanda magari wataondoka.
Na huku nako tumeleta magari mengine mawili kwa ajili ya familia na watu wengine. Na yako magari kadhaa kadhaa nimeambiwa watu wengine watatoa. Na sisi kama Mahadi Nuri Sunna kuna magari ya chuo ambayo tutaondokea kule kule chuoni kwa ajili ya kwenda Mkata kwa ajili ya mazishi ya Sheikh Muhammad Eid. Kwa kweli mpiganaji ameondoka, msemaji ameondoka, shujaa ameondoka. Alikuwa ni batalun, alikuwa sio mtu wa hivi hivi, ameondoka. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna wa naqqihi min khataaya kama yunqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu al-janna wa a'idhhu min adhabi al-qabri wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Allahumma iftah abwaba as-samai li ruhi. Allahumma iftah abwaba as-samai li ruhi. Allahumma iftah abwaba as-samai li ruhi wa laqin hujjatahu ya rabbal alamin. Mwisho nitoe salamu za mufti wa Kenya Al-Habibu Said Al-Allama Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail, ametuletea salamu kwamba naye anajiunga na sisi katika huzuni ya mwanachuoni huyu. Mwenyewe amemuita mwanachuoni mkubwa, kijana wetu mzuri, msemaji, shujaa wetu. Anamipa pole Waislamu wote wa Tanzania, anaipa pole familia, amenipa pole na mimi, na amelipa pole baraza, kwa sababu yeye pia nafasi yake katika baraza alikuwa ni mshauri mkuu wa mufti, alikuwa ni mshauri wangu mkuu Sheikh Muhammad Idi, na limpa kuandalia utaratibu wa ukadhi uende vipi, namna gani mtu akija anapokewa vipi, anasikilizwa vipi, anasajiliwa vipi. Hii ni kazi ambayo alikuwa akiendelea nayo, na upande wa kwanza ulishakuwa tayari, upande wa pili tena hatuwezi kuupata. Mwenyezi Mungu amjalie kabri yake kuwa kiwanja katika viwanja vya peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.